Wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyil amin Sayyidina Muhammadin imamil anbiya wa safwatil mursalin wa ala alihi wa sahbihi al-ghurril mayamin wa sallama tasliman kathiran ila yawmiddin wattabi'ina lahum bi ihsan wa tabi'ihim ila an yaritha Allahu al-ardha man 'alayha wa huwa khairul warithin. Wa ba'd, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumesimama kwa muda kwenye hadithi ya nguzo za Uislamu tukijaribu kuangalia japokuwa kwa kikao kimoja ama viwili kila nguzo moja yale mambo muhimu zaidi ambayo kwamba tunayahitaji. Leo tukiwa tumemaliza nguzo ya swala kwa vikao kadhaa, taangalia nguzo ya zaka kwa ufupi na kwa yale mambo ambayo kwamba yanatupata sana na tunayahitajia. Zaka, wengi ukiwatajia mara moja akili zao huenda kwa matajiri, kwamba zaka ni ya matajiri. Tena mtu ufikiria tajiri yani awe ni mtu ana pesa nyingi ndio yenye kutoa zaka. Labda mtu yeye mwenyewe kulingana na yani neno tajiri katika fiqh, yeye ni tajiri, lakini hajijui kama yeye ni tajiri anapaswa kutoa zaka. Bali kuna zaka ambayo kwamba hata maskini, hata kifiqhi kama ni maskini wewe, lakini wewe itoa hiyo zaka. Katika nguzo za Uislamu kama inavyojulikana, na yenyewe kilugha ina maana mbili. Zaka yani at-tathhir wan-nama. Zaka ni kilugha ni kusafishika. Ndio ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia Mtume, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, chukua katika mali yao sadaka ya lazima ili iwe itawasafisha wao, watuzakihim yani yawasafisha. Pia ni zaka ni numuu na albaraka, kuzidi na kubarikiwa. Na yote utaona ni kwamba mwenye kutoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsafisha yale mali yake, kama kulikuwa na shubha, kulikuwa na haramu, humsafishia bila kujua. Yani sio ukusudie haramu kisha utoe zaka isafishe, la. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri hakubali isipokuwa kizuri. Waambiwa Al-Imam Sufyan Thauri asema ambaye kwamba man akhadha malan min haramin thumma anfaqaha fi wajhi alqurba kaman tahhara thawbahu almutanajjisa bilbawl. Asema yule mtu ambaye atachukua mali kutoka na haramu, maana kuna wengine nasema hivyo, wasema ukifanya jema wapata thawabu ngapi? 10, lakini ukifanya baya wapata dhambi ngapi? Moja, kwa ukarimu wa Mwenyezi Mungu, sio? Sasa sema mimi nitachukua kwa haramu itakuwa dhambi moja, nitaiba tuseme dhambi ni moja, kisha nitatoa sadaka, thawabu itakuwa ngapi? 10. Takatiana na Mwenyezi Mungu, tabaki 9 thawabu. Hajui asli ya kukubaliwa, haikubaliwi kabisa. Ndo Sufyan Thauri akasema mwenye kuchukua mali kutoka na haramu kisha akayatoa katika mambo ya kheri ni kama mwenye kutahirisha nguo yake yenye najisi kwa mkojo. Imetahirika imezidi najisi. Ni mambo yako. Utaona mtu yeye ndo dhalimu mkubwa, mapande, sijui madili, biashara ya haramu nini, kisha aenda haji. Aona kamba sasa akienda ile haji kwa mwaka mara moja, mwaka mzima ashapewa ruhusa yeye, maluma ashitum faqad ghafartu lakum. Hakuna. Ama afanye dili ya haramu kubwa mamilioni na mamilioni, kisha atoe fungu fulani ajenge msikiti. Watu kila kiswali bana itakuwa yasafishika ile. La, ile wewe hata hunasibishiwi wewe ile msikiti. Kama hujajenga msikiti, na msikiti huko na watu wakiswali wapata thawabu zao na swala zao za sahihi, haiwahusu wao. Isipokuwa mwenye kujua, kwa mfano ni bora au uepuke, lakini wewe huna thawabu kama hujafanya kabisa. Wa ta'atun mimman harama yakulu mithlu bina'in fawqa mawjin yuj'alu.
Amali njema kwa yule mwenye kula haramu kama jengo linalojengwa juu ya mawimbi ama linalojengwa kwenye maji. Kama yule alionunua kiwanja akidhania cha beach plot yani, kumbe bahari maji yametoka, akija maji yamejaa, kazi ya bure yani. Sasa hii zaka kazi yake ni kwamba, kwa mfano mtu ameteleza na toteleza katika mali, mara imeenda imeingia haramu kwa bahati mbaya, mara shubha, mara umekosa kutekeleza wajibu ambao ulikuwa wafaa utekeleze, ukitoa zaka yasafisha. Ya kusafisha pia kutokamana na ubakhili. Katika hikma ya zaka ni kumpa tahdhib, mazoezi na tadrib, na yani kumsafisha, kama ambavyo kwamba saum na kila ibada utaona mahali pake, yani yarudi katika kuitengeneza nafsi ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu asema haimfikii yeye mnachokitoa chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahitaji, yani sio kwamba yohitaji mali ama yohitaji nyinyi mkae na njaa ama yohitaji kusujudiwa na kuswaliwa. Yote manufaa yarudi kwetu sisi. Ndio ile akimwambia Mtume tutahiruhum wa tuzakihim biha, mtu akitoa yamnufaisha yeye kwamba yamsafisha kutokamana na maradhi ya kibinadamu. Wanadamu kitabia yao, wa hudhiratil anfusu shuha, wana tabia ya jamu wa man'u. Mwanadamu apenda sana kukusanya na kuzuia. Jama mana, kila lete ataka, shika kupokea sawa, lakini lete toa. Mwanadamu hata ukimpa mchanga ukampa bure atafurahi, asante asante, bure nipa. Lete hata kama ni takataka, lete bwana hizo takataka. Siku ya kwanza utampa, siku ya pili utampa, siku ya tatu basi wewe naye takataka tu paka uje kwangu. Ah, wewe bwana umezidi. Ile tu kwamba yuatoa, ile kutoa, yani mtu mpaka ndio Uislamu ukaweka yani tahdhib na tadrib, mtu awe atafundishika ile nafsi aitakase. Qad aflaha man zakkaha, ukiitakasa nafsi yako wewe ushafaulu. Hata mmoja hivyo hivyo amezoea kupokea yeye kila saa ataka kupewa, hakuna wakati yeye ataka kutoa. Mpaka siku katika masiku yuazama baharini, jamaa ameenda mbio kumwokoa na maboti na nini, akienda lete mkono, lete mkono, jamaa hataki kutoa mkono, yuazama tu, yuazama. Mmoja katika walioko pale anamwambia, bwana nyinyi mjui, hebu mwambieni shika mkono. Akamwambia shika mkono, akautoa mbio mbio. Nini? Ashazoea shika, hajazoea lete. Yuradhi azame, lakini kutoa hatoi. Ni tabia yani ni ghariza iko, ni tabia iko imejengeka. Wa uhdiratil anfusu shuh. Sasa hizi ibada zimekuja ili kututengeneza na kutuweka katika nafsi zetu kusafishika. Ukiitoa zaka utapata kusafishika na pia utapata namaa, itazidi. Kila mwenye kutoa Mwenyezi Mungu humzidishia. Kila mwenye kutoa Mwenyezi Mungu humzidishia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma min yawmin yusbihu fihi al-ibad illa wa malakani yanzilani yaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqan khalafa wa yaqulu al-akhar allahumma a'ti mumsikan talafa. Hakuna siku kwa pambazuka isipokuwa kuna malaika wawili huteremka. Waambia ya Rabbi, mmoja muomba ewe Mola mpe mwenye kutoa badali, na mwingine amwambia ewe Mola mpe mwenye kuzuilia kuangamia na kupotea mali yake. Na dua za malaika hazirudishwi. Malaika yuwaomba ewe Mola, kila mwenye kutoa muongezee, mpe badali. Mwingine muomba kila mwenye kuzuilia mpunguzie, muangamizie, muondoshee mali. Kila siku kuomba dua hiyo, na ndio ahadi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, wama tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum, ahadi ya Mwenyezi Mungu. Qala Allah Ta'ala anfiq unfiq alayka, ahadi kwenye Qur'ani, kwenye hadithi, na ni mujarrab, imejaribiwa. Ukitoa ndo wapata, ukitoa ndo zazidi, ukizuilia zapungua, zapotea. Saidina Ali alitoa sadaka, alitoa dirhamu 100, na thawabu ya sadaka ni 1 kwa 10.
Na yeye anayakini kwamba nikitoa mimi nitapata badali na nina thawabu zangu siku ya Kiyama. Bali hata baadhi ya ulama walikuwa wasema tukiona mambo yameanza kuwa magumu, kwa mfano mimi nina pesa nyingi, nikiona sasa hizi siku pesa zimeanza kuniishia, baada ya siku mbili tu mimi nitakuwa sina pesa sasa, basi ndo huzitoa sadaka. Mwenyezi Mungu akanipa nyingi zikanisongeza tena mbele. Yakini yao kwamba Mwenyezi Mungu ukitoa yakupatia. Saidna Ali akatoa dirhamu madinari 100. Haijafika jioni agongewa, kaka, kuna amana yako hii. Akiangalia dirhamu 990, akamwambia si zangu hizi, mrudishie alokuletea. Ambapo kwamba huyu anavyosema, asema ni mtu amenituma, tena sema hataki kutajwa, mpelekee Saidna Ali dirhamu 1000. Yeye mwenyewe aeleza. Sasa yeye vile kujua kwamba Saidna Ali hana habari wala yule hawadaiani yani, wala hana habari wala yule hatakutajwa kwamba mpelekea. Asema acha nichukue yangu 10 ya kupeleka, hajaambiwa achukue, yeye mwenyewe tu. Nafsi zetu ni dhaifu. Yule hajui kama kuna pesa yatarajia, akimpa yule anambia sio zangu hizi, mrudishie alikuletea. Yule hajua Saidna Ali hajua, anambia kwani mmeagana? Anambia mimi sina mtu aliogana naye pesa. Kuna mtu amdai alikwambia atakuletea pesa kadhaa, anambia lakini hizi mimi najua si zangu. Yule akamwambia basi naomba unisamehe. Nini? Kweli alikuwa nimepewa 1000 mimi nimepunguza 10. Akamwambia hiyo 1000 sasa ndo yangu. Umejua vipi Ali? Akamwambia mimi najua Mwenyezi Mungu ukitoa hukupa mara 10 yake. Na mimi nimetoa sadaka asubuhi dirham 100, vipi Mungu anipe 990? Zangu ni 1000 mimi. Akamwambia subhanallah, watu waenda kwa yakini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitoa ndio zaka ni tathhir na nama, kukusafisha na kukuongezea. Kila ukitoa Mwenyezi Mungu huzidi kubarikia katika mali yako. Kisheria ni ikhraju mali makhsusin ala wajhi makhsusin biniyati makhsusa, kutoa mali maalumu kwa namna maalum na kwa nia maalum, yusrafu li taifa makhsusa, pia watu fulani. Mali sio kila mali yenye kutolewa zaka. Mtu atakuwa na magari hata 10,000, mtu atakuwa na nguo hata makabati 10, hataambiwa toa zaka ya hizo nguo zako ama magari yako. Mali aina sita peke yake ndio yenye kutolewa zaka, na iwe kuna nia, na nia ni muhimu sana, hasa kwa mfano kama wamwakilisha mtu akutolee. Siku hizi mara nyingi wale wenye kutoa hawatoi wenyewe, lakini wakafilika katika nini? Akimwakilisha mtu kutia nia, waona akimpatia akisema ndio ishapita. Na ni watu fulani wenye kupewa zaka kama waliotajwa kwenye Qur'ani, innama sadaqatu lilfuqarai walmasakina walamilina 'alayha walmu'allafati qulubuhum wa fi riqabi walgharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil faridhatan min Allah. Watu maalumu wenye kupewa zaka, maskini, mafukara, wenye madeni, waliokatikiwa na njia, wenye kuzoezeshwa Uislamu, wenye kuzifanyia kazi zile zaka, wao ndo wazitumikia kuzipeleka na hivi na hivi, walioko katika jihad fi sabilillah, baki nana fi riqabi, kuacha mtumwa huri. Hao wanane peke yao ndio wenye hauwezi kutoa zaka ukasema kuna hospitali ataka kujengwa, basi zaka yako unaipeleka kwenye kujenga hospitali, hata msikiti, wacha hospitali, hata kununua miswahafu. Zaka yangu mimi nanunua miswahafu nipeleke msikitini, haisihi. Hawa hawa waliotajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima uwapatie hawa. Zaka haiendi kwa hawa yako ama wewe kwa kudhania kwamba ni jambo la kheri, ni hawa peke yake. Na wale wanaosema fi sabilillahi yaingia kila kitu, kila jambo la kheri, basi ingekuwa hakuna faida Mwenyezi Mungu kuwaelezea vifungu vote hivi, angesema tu inma sadaqatu fi sabilillah, sadaka itoeni katika njia ya kheri. Fi sabilillah hapa ni jihadi. Jihadi Ndio ilokusudiwa katika fi sabilillah. Ulama wasema mtu kama ataka zaka, mfano ameona kuna mgonjwa yuko hospitali, sawa, ana bili kubwa hawezi kuilipa na haingii katika mafungu ya wenye kupewa zaka. Kama mfano aingia kwenye mafungu ya kupewa zaka, utampa kwa kuwa ni maskini, utampa kwa kuwa ni nini, bili ya hospitali, utampa kwa kuwa ni maskini, kwa sababu ameingia. Kwa mfano mtu ana uwezo wake, haingii katika fukara wala masakini. Mtu itakuwa na uwezo lakini bili imemlemea hospitali, wasema utafanya vipi? Mwambie achukue deni, achukue deni alipie bili yake, kisha ataingia katika fungu la zaka, itakuwa ni katika nini? Walgharimina. Utampa zaka kwa kuwa yeye ni katika nani? Algharimina. Lakini hutompa kwa kuwa alipie bili ya hospitali, hastahiki. Madamu hastahiki hapewi. Na kadhalika mambo ya kheri, mfano jambo la kheri limesimama haliwezi kufanyika na pesa iliyoko peke yake ni ya zaka. Hapa kwahitajika kujengwa msikiti na hakuna msikiti kabisa, kutafanywa hila ya halali ya kisheria, mtu achukue deni ajenge msikiti, kisha atapewa kwa fungu la walgharimina. Hakadha. Na ina masharti yake na vifungu vyake. Kuna zakatu malin na zakatu badani, zaka ya mali na zaka ya mwili, yenye kusafisha mali na yenye kusafisha mwili. Kwa hiyo mwenyewe ukiambiwa yenye kusafisha mali amaanisha ni kila mwenye mali, yenye kusafisha mwili kila mwenye mwili. Maskini anao mwili ama hana? Basi na hii zaka yake pia. Kwa hiyo kuna zaka ya maskini. Zakatul mal itatolewa katika mali sita. An-na'am, Waswahili wasema wanyama hoa, domestic yani, wale waliozoeleka, ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo na nyati nao pia wataingia, sio? Wanaqdani, na mali ama thamani mbili. Zamani ikitumika dhahabu na fedha, dhahabu na fedha zamani ikitumika kama pesa na kuweka pia na mapambo na mengineo, lakini pia ndio ikiwa sehemu ya pesa. Mtu akitaka kununua, wataka kitu fulani, lete dinari kadhaa ya dhahabu, utapewa ile. Sasa wakasema madamu sahihi inayotumika ni hizi al-awraq an-naqdiya, hizi noti hizi karatasi za thamani, itakuwa ni mahali pake ni naqdani. Badili ya naqdani ndio itakuwa hizi noti, ndio hata utaona nisabu yake imechukuliwa kwa dhahabu na fedha ya pesa. Wa urudhu tijara, na mali ya biashara, yani bidhaa za ile biashara. Wal muasharat, na yale mali ambayo kwamba zatolewa ushri, nisful ushri, rubul ushri, yani mavuno, na hasa ikikusudiwa matunda ni zabibu na tende peke yake. Hakuna zaka ya maapple na ndizi wala tomato. Labda kama ni wafanya biashara ya kuuza atatoa zaka ya biashara, hatutoa zaka ya matunda. Zaka ya matunda ni tende na zabibu peke yake. Kisha muasharat pia ni haya matunda ambayo tumetaja mawili peke yake, na nafaka zaitwa nafaka, mahindi, ngano, mchele, hizi vitu ambavyo kwamba warikaz wal madin. Rikazi wanaita mali ya dafina, mali yalozikwa kabla ya Uislamu. Haya bila shaka si sana kupatikana. Wal madin pia, mfano umenunua ardhi, wafukua taka kujenga, umepata kuna dhahabu ama silver, fedha, inao zaka zake pia. Kwa ufupi, sharti za mtu kuwa ni lazima atoe zaka ni awe ni Muislamu, ni huru, na mali yake ni maalumu, ni haya fulani, na amemiliki kwa ukamilifu yale mali ni yake yote, na kuwa na yakini kwamba yapo mali yake. Zaka za wanyama hakuna wafugaji, lakini la hasa labda mtu ataona iliyorekodiwa. Kama mfano mtu ana ngamia Kuanzia watano atapaswa kutoa zaka. Watano atatoa mbuzi mmoja, na kile kizidi kuna viwango vyake: 10 mbuzi wawili, 15 mbuzi watatu, 20 mbuzi wanne, 25 ngamia ambaye kwamba ni bintu makhadhin, mpaka 130. Na baada hapo takisia, kile kizidi utakisia kwa hisabu iliyotolewa. Ng'ombe kuanzia ng'ombe 30 tatoa ng'ombe mmoja, hakadha. Mbuzi kuanzia 40 na hisabu yake kama inavyotajwa katika vitabu. Zaka za wanyama haihitaji marefu. Kuna marefu kuichanganya, ni sharti gani wale wanyama wenyewe wawe ni gani. Mfano kama unao ng'ombe lakini wote ni wale wakulima, hakuna zaka, wawe ni ng'ombe umewaweka tumewafuga, na wale katika malisho ya halali na masharti yao. Azuruu wa thimar, mkulima hujiona kama ni maskini lakini yeye ni tajiri, lazima atoe zaka kama atatimiza masharti. Alhubub, zile nafaka, ama thimar, yale matunda ambayo kwamba ni tende na zabibu. Wakati wa ulazima wa kutoa zaka kwa vitu kama hivi ni kila unapovuna, sio kila mwaka. Kila ukivuna utoe zaka yake, na zile uzitolee zaka baada ya kuiva, matunda yameiva na zile nafaka kwa namna inavyojulikana kwamba hii ni tayari kutolewa. Nisabu yake, yani mfano ukivuna kiasi gani ndo lazima utoe, kuanzia ausaq 5, magunia matano ambayo kwamba wasak moja ni saa 60, yani tuseme saa 300. Kila pishi ni ngapi? Kilo 3 kasrobo. Kilo 3 kasrobo mara 300 utapata ngapi? Kilo 825. Yani mtu akivuna kile alichokivuna kikafika kilo 825 lazima atolee zaka. Kama ni chini ya hiyo bado kutoa zaka, ataendelea kuvuna. Na kama mfano amevuna kidogo kidogo, baada tuseme ndani ya mwaka amevuna mara mbili, ndani ya mwaka peke yake amevuna mara mbili, zile mbili mara mbili zikiunganishwa ikifika nisab atatoa zaka. Mfano ikiunganishwa ikufika nisab zaidi ya miezi 12 ndio imefika nisab, hatoi zaka. Ndio yani zaka hii haisubiri mwaka kama zaka zingine, kila mwaka kila mwaka, ni wakati wa kuvuna peke yake. Utatoa kiasi gani hii zaka ya mavuno, matunda, hizi nafaka? Kama kwa mfano wewe hukupata tabu yoyote wala hukugharamika katika kunywisha yale mimea yako na ile miti yako, utatoa ushri yake. Utapiga mafungu 10, basi utatoa fungu moja, 10% yani kwa ufupi. Lakini mfano umepata gharama, wewe ndio umeteka maji, wewe ndio umefunga mapaipu, umefanya nini, utakhafifishiwa katika sheria. Badili ya 10% utatoa 5, sio nusu yake. Mafungu 10, lile fungu moja utalitoa nusu yake, basi nisfu al-ushri. Ukichanganya nusu ya mwaka umenyeshewa na mvua, nusu ya mwaka wewe ndio umegharamika na maji. Kama sasa mvua mara iko hakuna, utatoa robo tatu ya ushri. Hakadha kwa hesabu. Mfano pia miezi miwili umegharamika wewe, utapiga ile miezi miwili umepata kilo ngapi? Nusu ya ushri. Miezi minne imenyeshewa na mvua, ile miezi mingapi umepata kilo ngapi? Ushri yake. Kisha utakusanya baina ya ushri hapa na nusu ya ushri hapa, mpaka kama imefika nisab, yani hayo miezi sita, utachanganya, utatoa zaka ndani yake. Wakulima wengi hawana habari kwamba wao ni matajiri na lazima watoe zaka. Na kuna mifano mingi ya hisabu zake. Zakatu naqdi, mali. Mtu ana pesa zake ameziweka benki, ameziweka akaunti, Wakati gani itampasa kutoa zaka? Kama mali yale yamefika nisab ya dhahabu ambayo kwamba ni 20 mithqal, mithqal 20, gramu 85. Gramu kwa sasa ni ngapi?
Gramu 5 ya dhahabu.
Gramu moja dhahabu ni ngapi?
5, 5,
5.
5, 4,500,
5,000. 5,000 gramu
tegemea na dhahabu yenyewe.
yani yenyewe inabadilika pia, kama dola inabadilika. Utauliza sonara gramu ni ngapi? Alafu ajabu ukimuuliza sonara ukuuliza wataka hesabu ya zaka ama wataka sijui, huwa kama kuna tofauti ama ni vipi. Nimewahi kumuuliza mmoja afanya sonara, anambia wataka kupiga hesabu ya zaka ama wataka kununua dhahabu, sijui labda kuna tofauti. Sasa utauliza gramu moja, kwa mfano gramu ni 5,000. Gramu ni 5,000, gramu 85 itakuwa ni 425,000. Savings zako kama zimefika hiyo, wewe utapaswa kutoa zaka. Ulama wengine wasema twafaa kufuata nisabu ya fedha. Wajua kama tulivyosema zamani ikitumika dhahabu na fedha, sasa hii yatumika pesa. Sasa je, tutafuata nisabu ya dhahabu ama ya fedha? Baadhi ya ulama wasema bora tufuate ya fedha ili nisabu ishuke chini, watu wengi watoe zaka, maskini wapate msaada zaidi. Nisabu ya fedha ni 585, wengine wasema 88, gramu 585. Gramu ya moja ya fedha utauliza ni ngapi, utapiga na 585. Kama pesa yako imefika hiyo, ni lazima utoe robo al-ushri ambayo kwamba ni 2.5%, sio? Robo al-ushri utatoa robo ya ushri, yani mafungu 10, kisha fungu moja robo yake
Gramu ya fedha 600.
gram 600. Tuseme silver gramu moja ni 600, na lazima ni kutoa gramu ikifika nisabu yake ikifika 585. 600 ukipiga kwa gramu 585 utapata 350,000. Ona imeshuka. Kule katika dhahabu alikuwa ni 425,000 takriban. Hapa imekuwa 350,000, kutaongezeka wenye kutoa zaka na maskini watasaidika zaidi. Kama biashara ni ya pesa, kama biashara ya pesa, mtu afanya foreign exchange, change, lete dola nakupa Kenya money, lete euro nakupa dola, huyo hana zaka. Ndio ulama mmoja sema bashiri sayarifa alla zakata alaihim, wapeni bishara wenye kufanya kazi ya kuchange pesa hawana zaka juu yao. Lakini kama ana savings itakuwa zaka yake ya nini? Sio hana zaka basi alhamdulillah save tu. Kama save pesa utatoa ya kusave pesa, kwa sababu sharti ya zaka ya biashara iwe ni baina ya pesa na bidhaa, baina ya pesa na bidhaa. Lakini baina ya pesa na pesa hakuna zaka. Zakatul madin, kama tulivyosema, ukichimba mahali ukapata kuna madini ya dhahabu na fedha, utaangalia imefika, utatoa zaka yake, pia ni robo al-ushr. Rikaz zaka yake ni khumus. Zaka ya kila mmoja, zakatu urudhi tijara, zaka ya mali ya biashara, sio zaka ya pesa ya biashara, zaka ya mali ya biashara. Biashara yako umeanza mwezi gani na tarehe ngapi, mpaka ukizungukiwa na mwaka utatia thamani ya mali yaliyoko ndani ya duka lako, mali uliomiliki imefika nisab, ndio utatoa kwa thamani yake, utaitolea zaka 2.5% pia. Hapa kumetajwa mifano ya namna ya kupiga hesabu, lakini ni hivyo, utapiga 2.5% na ile thamani ya yale mali, kisha utatoa zaka yake. Zakatul fitri ndio hii zaka ambayo ya kila mmoja lazima atoe. Kila ambaye kwamba ana chakula cha kumtosha ile usiku wa kuamkia Idi, Usiku wa mchana ya Idi na ule mchana wa Idi na ule usiku wake, ana chakula cha kumtosha, atatoa kilichozidi, atatoa zakatul fitri. Na mwenye kutoa ni yule mwenye kusimamia nyumba. Baba atamtolea mtoto na mke na wazazi kama yeye ndio yowasimamia. Kila mtu atatoa, sio tajiri peke yake. Kinachotolewa nini? Ya, kile chakula kinacholiwa sana pale mahali. Kwetu mfano ni mchele, utatoa mchele. Kwingine ni ngano, kwingine ni kadhaa, kutatolewa kile kinacholiwa. Kiasi chake ni kilo 3 kasorobo. Hata kilo 2.5 yatosha, lakini kutoka katika shaka utatoa kilo 3 kasorobo, kwa sababu wametofautiana katika muddi. Muddi moja ni gramu ngapi? Waliosema ni gramu 600 itakuwa ni kilo 2.5, kwa sababu ni saa, na saa ni muddi 4, 600 mara 4 ni kilo 2.5. Waliosema muddi moja ni gramu 750 itafika mpaka kilo 3. Wewe kama una uwezo, hakuna kubatilika zakatul fitri kwa kutoa zaidi ya inachotakana. Toa gunia zima, kila wewe jitolee gunia moja la mchele na mtoto wako mtolee gunia moja, haibatiliki. Utaona mtu ana wasiwasi sije kuongezeka, na anakuambia itabatilika. Ongeza, toa gunia zima, gunia moja la mchele langu, adhe amejitolea atatoa zaka ya fitri yake, atatoa gunia lake mzima, na mke wake atamtolea, Mungu amjalie wa kheri, na watoto wake atawatolea kila mmoja gunia moja. Tuona magunia yatoka nyumbani, magunia 7. Zaka fitri ya nani? Ya fulani. Makbul. Mushkila katika kupungua. Usiende ukatoa kilo 2 kamili ama kilo 1 kila mtu mmoja. Akali angalau utoe kilo 3 kasorobo. Ikizidi haina shida. Na mtu ana wasiwasi ataka kuuliza, naweza kutoa pesa? Kila mtu yampa mchele maskini. Idi atakula michele peke yake, atakula kitoweo. Mimi bwana nataka kutoa pesa. Kama una uwezo mpe chakula na umpe na pesa, hujakatazwa pia. Haibatiliki. Mfano watu ukatoa pesa na zakatul fitri ya chakula, haibatiliki zakatul fitri yako. Ni aula, ni bora. Wewe toa ile ambayo kwamba imepokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesema sa'un min sha'irin au tamrin, au Mtume ametaja chakula, wewe toa ile, kisha na wewe mwenyewe utoe sadaka. Na hii utanunulia kitoweo, na hii utamnunulia mtoto wako nguo ya Idi, na hii utafurahi wewe, taenda wewe na mtoto wako kutembea Idi. Maskini mpatie pesa na mpatie chakula. Waweza kutoa zakatul fitri sahi kuanzia Ramadhani ukiona mwezi. Magharibi tumeona mwezi, kesho Ramadhani, waweza kutoa zakatul fitri. Utaona mtu mbio taka hajui angalie mambo ya Idi, hajui atoke ajitayarishe kuswali, mambo mingi, asubiri mwisho wa Ramadhani. Ama si lazima, ule ni wakati bora. Sunna zaidi ni pale baada alfajiri kabla ya kuswali, sunna zaidi. Ulazima ni tumeona mwezi wa Shawwal, tumeona mwezi kwamba kesho ni Idi, hapo imekuwa sasa ndo lazima, kila mmoja itampasa. Mfano, mtoto amezaliwa saa 10 siku ya Ramadhani mwisho, alasiri amezaliwa Ramadhani ya mwisho, kisha tukaona mwezi kesho ni Idi, yule mtoto lazima atolewe zakatul fitr. Waliyadhu billah, umeoa mke adhuhuri Ramadhani ya mwisho, sawa eh? Kisha ukamwacha akafa, ama ukamwacha talaka kubwa, kisha hakuna jukumu. Lakini mfano ukamwacha rajaia, utamtolea. Ama mtoto amezaliwa adhuhuri Ramadhani ya mwisho, akafa alasiri Ramadhani ya mwisho, hakuna zaka juu yake. Lakini akidiriki hata yani bado kidogo magharibi ingie ya siku ya mwisho, akazaliwa mtoto, lazima atolewe zakatul fitr, hata kama ni mchanga ni vipi. Wahakadha, kila mtu ambaye kwamba yuko, kila ambaye yakuhitajia wewe ndo wamsimamia, lazima umtolee. Na baba atamtolea mtoto wake ambaye alobaleghe, madamu ana udhuru wa kumtegemea yeye. Mfano yaendelea kusoma atamtolea. Lakini mfano mtoto amebaleghe bado tu yuko nyumbani, yamtegemea babake, hana udhuru wowote wa kumtegemea, hasomi, afanye lolote, yuko tu yeye, Wale ambao kwamba wenye kutuenjoy tuambia hivyo, sema wali huwa wale vijana wali huwa hafanyi kazi yoyote, kila siku kurudi nyumbani wali huwa na mtuzi wanazi. Hao hawana kazi wanaofanya na wamekaa, hawana dharura ya kusoma, hawana dharura, ni mgonjwa amebaleghe, huo si wajibu kumtolea wewe zaka kama baba. Wewe mwenyewe kama unataka kumtolea atakupa idhni, utomtolea bila idhni yake, lazima akupe idhni. Wanipa idhni kutolea zaka, yeye anakupa idhni ndio umtolee. Ukimtolea bila idhni itakuwa ni sadaka tu. Baada ya swala ya Idi, madamu ile siku ya Idi haijaisha ni makruh, lakini pia itasihi kama zakatul fitri. Siku ya Idi imeisha kabisa ni haramu, sadaqatu min sadaqat. Mtaraji hayo ndio itakuwa ni ya muhimu zaidi yanayofungamana na zaka, na ni katika mambo muhimu watu wanayoyadharau, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma halaka malum min sadaqa, haitoangamia mali kwa kutolewa sadaka, kwa kutolewa zaka. Mtu yoyote lau atapatikana na maafa ya ghafla, mali yote akapotea, apeleleze, ima hatoi zaka ama yuala riba ama mali ya haramu. Lakini mtu akachuma mali yake kwa halali na akawa yotekeleza zaka yake kila mwaka, hakuna mali yake kuangamia kipamoja, haipatikani. Na imejaribiwa mpaka sasa. Mtu amenielezea mimi haswa, asema mimi nilikuwa nahitaji kufanya biashara. Sasa ile mahitaji yamekuwa mingi, yeye ni mtu wa kusafiri. Siku hizi kuna wale kwenda Arabuni kuchukua mali kuleta. Asema siku zimefika na ndo msimu, yani Ramadhani, watu mpaka waende Arabuni wakachukue manguo walete. Mambo ya Mwenyezi Mungu, Ramadhani ikiingia ni mwezi wa biashara. Kila mtu na biashara yake, biashara wenye biashara na dunia, wenye biashara na Mwenyezi Mungu, tofautiana. Kuna wengine Ramadhani ikiingia ndo biashara na Mwenyezi Mungu sasa, swala, sadaka, nini nini. Wengine akiingia ndo biashara ya kilimwengu, ndo kupika, kuweka vitu barabarani, ndo kuchukua mali Arabuni, wasikia raha, ni mwezi wa biashara. Na biashara zitofautiana. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, wenye kufanya biashara za kuokoa na moto na wenye kufanya biashara za kupata faida zao za duniani. Shatan ma baina samai wal ardh. Imefika msimu wa biashara, asema akienda akasema acha nitafute mkopo. Mwenzake amwambia nitakupatia mkopo, lakini mkopo wangu nitakupatia 100,000, ukifanya biashara yako utanipatia 10,000 kwa juu, utanipa laki na 10,000. Yale mahitaji yalivyokuwa mingi kwake na kuchanganyikiwa na nini, hata haikumjia akilini mwake kwamba ni riba. Kullu qardin jarra nafa fa huwa riba, kila mkopo ambao kwamba utaleta faida ni riba. Manufaa yoyote utakayopata kwa sababu ya mkopo ni riba. Sasa yeye haikumjia akilini, akachukua akasema sawa, nitakuongezea 10 tu. Akaenda. Ajabu, asema mara hiyo mimi hakuna mara nilofeli katika biashara kama hii. Kulipa sikuweza, vitu havikuenda, mwenyewe anidai, mimi sikupata hata faida, haja zangu sikutekeleza. Baadaye akikaa kwa makini akifikiria, sema mi yule nilimkubalia kwamba nikimlipa nitampatia na 10,000 ziada. Hii si riba? Lakini subhanallah, ule ukorofi wa riba ukamfanya hata biashara yake haikuwa tena, hata hakutambua kwamba ni riba, lakini madamu ni riba ni riba, umetambua kutambua, imeingia haramu. Je, mtu ambaye yakusudia haswa kutafuta riba, kuchukua riba, mali ya haramu ya kuiba. Mmoja katika wema alikuwa akiishi Lamu, majahazi yake akiyatuma kwa ajili ya biashara. Mara kwa uvumi, majahazi yote yaliyotumwa kwa sababu ya biashara yamenini, yamezama na mali yake, mali yote yamepotea. Wenye kuhuzunika, wenye kupatwa na stress, kila mtu na dhiki zake. Yeye mmoja peke yake akipewa habari asema alijazama, alijazama jahazi langu, alijazama. Watu wote majahazi yao wamezama, kila mtu ana huzuni, asema jahazi. Na wakati huo hakuna simu, sio kwamba amepigiwa simu jahazi iko salama, ni uvumi umekuja na habari wenye kutoka huko amekuja nao, tumekuta majahazi yenye mali yamezama yote. Yule akasema ila langu alijazama. Mara baada ya masiku inaonekana jahazi lake laegesha salama. Nini? Asema mimi mali yangu haya ya biashara nayatolea zaka kila mwaka, Na Mtume asema ma halaka malun min sadaqa, hayaangamii mali kwa kutolewa zaka. Yaani ukitaka kuhifadhi mali yako yatolee zaka ndio atahifadhika. Habib Abdul Qadir bin Ahmad bin Abdurrahman Sagaf alikuwa Siun Yemen, soko limeingia moto, aambiwa sokoni kumeingia moto, maduka yamechomeka. Habib Abdul Qadir Saqafi yuko msikitini na darasa lake, makini kumeingia moto sawa. Kaendelea na darasa, kasomesha kasomesha, akimaliza hata twende tukawape pole waliochomekewa. Wewe mwenyewe umechomekewa na duka lako, soko zima. Nasema hata nikawape pole waliochomekewa. Kaenda poleni, Mungu inshallah atawapa badali. Asikitika kweli kwamba maduka ya wenzake. Asema hata sasa nikafungue na duka langu nikapange pange. Hata yani haiji kwenye akili yake kwamba duka lake limechomeka yeye. Ankwenda kuwatuliza moyo waliochomekewa, sasa aenda kufungua duka lake kusafisha safisha. Akienda kweli duka lake liko salama. Vipi Habib? Asema mimi hakuna haramu inaingiwa hapa, hakuna riba na natolea zaka kila mwaka. Vipi Mungu aniangamizi? Ma halaka malun min sadaqa. Ukiwa na yaqini na ukiwa mali safi halali, Mwenyezi Mungu hakuangamizi. Na mali yakiwa ni haramu, utaona wapata mingi, zaingia, zazidi, wapata, washinda wengine, lakini pap Mwenyezi Mungu hukupa kichapo mara ukaona betting, mtu ya beti sport pesa sijui nini hizi, aona napata napata napata, mara yopatwa yeye. Haramu ile. Hata mfano akiipata akiitia mkononi pia haibarikiwi. Mwenyezi Mungu ana njia zake nyingi za kufanya mali itoke. Wasema ulama, lau hutoitoa mali kwa njia anayopenda Mwenyezi Mungu, basi Mungu atayatoa mali kwa njia usioipenda wewe. Mali kama hutoitoa kwa njia anayoipenda Mwenyezi Mungu, basi Mungu ataitoa kwa njia usioipenda wewe. Mtu apata mali mingi, lakini kuna janga fulani nyumbani, kuna maradhi fulani, kuna faini fulani imempata, sijui kuna nini, hataki kuzitoa kwa njia anazozipenda Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu humtolea njia kwa njia asizopenda yeye. Sasa mali zaingia lakini hazitambui, ndio mali za haramu zilivyo. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kutekeleza ibada zake kwa namna anavyotakana, atujalie ni wenye kula halali na ni wenye kujizuilia na haramu, kujiweka mbali hata na shubha. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla. Pia katika kutoa zaka zakatul fitri usikipike chakula, yani usifanye karamu. Mfano ukasema zaka ya fitri yangu umeambiwa yafaa kutoa kuanzia mwanzo wa Ramadhani, ukasema basi mimi zaka ya fitri yangu nitapiga kilo ngapi, nitafanya iftari ya pilau Ramadhani moja, itakuwa ndio toa vile vile kibichi inavyotakana, ni utoe kibichi, mpatie yule ile mchele, ye mwenyewe ataangalia anavyofanya. Na kama tulivyosema, ni kauli iko katika madhehebu ya Imam Abu Hanifa kwamba wafaa kutoa thamani ya chakula, pesa. Sasa yule mwenye kupika huwa usema mfano, huyu hata nikimpa mchele na mwingine atampa mchele, hana mafuta, hana makaa, hana nini, wacha mimi nimpikie nimwalike, itakuwa nishamrahisishia. La, mpatie kulingana na kauli hii, mpatie pesa na mpatie na nini na ile chakula cha kibichi, yeye atatimiza mwenyewe mambo yake. Hii ni kwa ufupi, na kuna mengi nimeacha. Mlango wa zaka ni mrefu, wahitaji masiku mingi, lakini kulingana na hadithi ili tusonge mbele na kupatikana ile makusudi tu, natarajia ile ya muhimu siku ya wacha, na kama kuna la ziada tuomba uliongezee. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie wenye kusikia mema na kuyafuata, wenye kutenda kabla ya kusema. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.